Ikiwa leo ni Jumatatu ya Mei 12 ambapo Baraza la Sanaa la Taifa BASATA lilikuwa linatamani kuzungumza na wasanii Harmonize pamoja na Ibraah, na hii ni kutokana na mzozo ambao umekuwa ukiendelea juu ya Ibraah kuondoka katika record label ya Konde Gang ambayo inasimamiwa na Harmonize. So tukaona vitu vingi vimeendelea sana mitandaoni. So leo wakatakiwa kufika BASATA kwa ajili ya kusikiliza wito kutoka katika baraza hili, na uzuri Ibraah alifika hapa toka majira ya saa 3 asubuhi na ndo anatoka majira ya saa 5, lakini hajataka kuzungumza na waandishi wa habari zaidi ya kusema kwamba anaiachia serikali izungumze. So kwa sababu tulikuwa toka asubuhi tuko hapa tukisubiria kwa hali na mali kutaka kufahamu nini watakuwa wameitiwa na itakuwaje. Japokuwa mpaka sasa hivi kama unavyoshuhudia Ibraah anaondoka, ila Harmonize hajafanikiwa kufika. Na katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Dr. Mapana naye yuko kwenye kikao kingine ambacho amekianza. So Ayo TV tuko hapa kusubiri tusikie upande wa baraza ni kipi wamemwitia Ibraah na wameamua nini sasa baada ya Harmonize kutokea, ama Harmonize kama anaweza akatokea baadaye. Tupo hapa tunapiga kambi, lakini pia endelea kupokea update hizi. Ibraah ndo huyo unamshuhudia akiondoka. Mimi naitwa Vido Vidox, reporter Ayo TV Entertainment.
Baba Chinga. Mbona kimya Baba Chinga? Eh? Chinga. Chinga.
Bana kwaje?
Eh, afu mbona hajaja?
Sasa huo ni uongozi wa Konde Music.
Eh, shida nini lakini?
Huo ni uongozi wa Konde Music, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mara moja niongee na waandishi wa habari.
Okay. Kwa nini kinaendelea mpaka sasa? Hebu tujue. Kwa sababu toka mapema tulikuwepo hapa tukikusubiria kwa hamu.
Na
Utueleze nini kinaendelea.
mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa limefika kwenye mikono ya walezi wetu, na nadhani soon litakuwa sawa kwa sababu limeshafika nyumbani.
Okay.
So hii ni sheria, hii ni serikali.
Okay. Ndio.
Itaangalia wapi kuna haki, haki zitafuata mkondo.
Okay, Chinga, lakini leo ilionekana muje wote wawili, wewe na mkubwa. Leo inaonekana umetokea wewe peke yako, mkubwa kutokea. Kuna shida gani hapa?
Sasa hiyo labda mkikutana nao wao uongozi mtawaulizia wao kwa nini. Asante sana.
Eh? Eh? 7. Eh?
Ibraah.
Nyimbo imepostiwa na Diamond, kuna ukaribu wowote? Eh?
Diamond.